Niweze kuwafahamisha wananchi kwa sababu ni taarifa muhimu. Basi baada ya taarifa hiyo, nipitie kidogo jambo moja muhimu. Natumaini wengi wenu mlimsikia kiongozi wa upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Mbowe jana akizungumza nanyi waandishi wa habari na kupitia kwenu akazungumza na taifa mara tu baada ya Mheshimiwa Rais kumaliza kuzungumza na Watanzania akiwa kanisani kule Chato. Sasa katika mazungumzo yake alimshutumu sana Mheshimiwa Rais na pia akamshutumu sana Spika, mimi mwenyewe Job Ndugai. Kwa hiyo nichukue muda kwa kujaribu kupitia mawili matatu, maana mtu anapozungumza na katika mazungumzo yake akatumia nafasi kupotosha mawili matatu kwa Watanzania, ni vizuri na ni wajibu kuyaweka sawa. Kwanza, kama mbunge wangu ni mshauri, kuzungumza baada ya kiongozi wa nchi kuzungumza na taifa na kuanza kuzodoa kile ambacho amekizungumza na taifa ni kujipima ubavu na mkuu wa nchi. Na kama mbunge wangu ningemshauri sana Mheshimiwa Mbowe aache tabia hii. Hii ni tabia mbaya, ni tabia isiyofaa. Kiongozi ni kiongozi, rais ni kiongozi mkuu wa nchi hii, ni kiongozi wetu sisi sote wa Tanzania, ni kiongozi wake na yeye pia. Ni vizuri na ni heshima na ni hekima kubwa kumheshimu, kumpa nafasi aongoze nchi, na yeye atumie nafasi yake ya upinzani kushauri pale panapobidi kwa muda na wakati mwafaka. Na mahali pake pa kwanza pa kushauri ni bungeni na sio mitaani kama anavyofanya. Kama kiongozi wa upinzani bungeni ni mtu ambaye katika uendeshaji wa mabunge akisimama wakati wa mjadala wowote unaoendelea, yeye hupewa nafasi ya kusema almost immediately, yani wakati huo akisimama, tofauti na mbunge mwingine yoyote, awe wa chama tawala au upinzani, ambaye lazima aombe, tuangalie utaratibu kama kuna muda. Lakini kama kiongozi wa upinzani bungeni akisimama hupewa nafasi. Kama kiongozi wa upinzani bungeni ni mtu ambaye wakati wa maswali kwa waziri mkuu, ambayo ndio maswali kwa serikali, yeye hupewa nafasi ya kwanza ya kuzungumza, ya kuuliza maswali kabla ya mbunge mwingine yeyote. Nadhani hizi ni heshima kubwa. Kama kiongozi wa upinzani bungeni, yeye ni mjumbe wa tume ya huduma za bunge, ndio chombo cha juu kabisa cha uendeshaji wa bunge. Kama kiongozi wa upinzani bungeni, yeye ni mjumbe wa kamati ya uongozi ambayo ndio hupanga mambo yote ya uendeshaji wa bunge. Kwa hiyo kila kinachopangwa katika uendeshaji wa bunge yeye anatakiwa kushiriki, ni mjumbe. Pia yeye ni mjumbe wa kamati ya kanuni ambayo ni katika kamati kubwa kabisa za bunge. Kana kwamba haitoshi, yeye ni mjumbe wa kamati ya bajeti ambayo ndio inapitia masuala ya mafedha yote yote yote, nini serikali yote anavyo. Yeye ni mjumbe. Lakini kote huko nisikitike kusema kwamba ndugu yetu huyu ni mtoro sana. Na ninyi waandishi kama mmekuwepo hapa Dodoma mtakuwa ni mashahidi, hatumsingizii. Anapenda kufanya vitu nje ya box, ndio tatizo lake lilipo. Kwa hiyo anapitwa na mambo mengi, akitoka nje anashutumu, anamshutumu spika, mtu ambaye anapaswa kufanya naye kazi kwa karibu na kadhalika. Sasa turudi kwenye misingi ya tuhuma zake. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Mbowe aliitisha mgomo anaoita yeye lockdown ya kujifungia wabunge wake kati ya tarehe 1 na tarehe 17 mwezi Mei mwaka huu. Na hilo limetekelezeka kiasi fulani, japo alipata ugumu kwa sababu zaidi kidogo ya nusu ya wabunge wake hawakutii hiyo amri yake ya kwamba wajifungie ndani. Na hili ni pungufu kubwa sana kwa kiongozi. Nilisema pale mwanzo kwamba si tatizo kwa wao kuamua kutokuja bungeni. Nilisema tatizo liko wapi? Tatizo liko pale ambapo unachukua fedha za umma kwa minajili ya kufanya kazi ya umma, halafu wewe unaamua kwenda unakokujua kwenyewe wewe mwenyewe Ukijiita kwamba umejifungia ndani kwa sababu kuna corona. Ni option yako kujifungia ndani kwa sababu ya corona au sababu nyingine yoyote ile. Hiari yako. Lakini usichukue fedha za umma kwamba unakwenda kufanya kazi halafu unatumia fedha zile kwa matumizi mengine tofauti na yale. Sisi ndio tumetunga sheria hizo kwamba ukichukua fedha za umma, uchukua per diem kwa ajili ya kufanya kazi bungeni, wewe bungeni huendi, si dhambi, lakini zile fedha zile hakikisha unazirudisha mahali pake. Hilo tu. Na kwa hiyo ndio maana nikaagiza kwamba warudishe zile jumla ya shilingi milioni 110 za wananchi. Sasa sijui hapo spika amekosa nini? Maana ni taratibu tulizojiwekea sisi wenyewe. Hata nyinyi waandishi wa habari kwenye chombo chako uchukue fedha kwamba unaenda kufanya kazi, halafu badala yake kazi ile uende kufanya unasema niko kwenye lockdown uliojiwekea wewe mwenyewe. Si lazima urudishe zile fedha kwa sababu ni option yako mwenyewe. Kwa hiyo wamerudisha walio wengi, wengine bado including yeye Mheshimiwa Mbowe. Na ndio ubaya wangu unapokuwa hapo. Nichukue nafasi hii kumwambia milioni 2 na elfu 40 ni lazima arudishe. Ni taratibu za kifedha. Mimi kusimamia taratibu za kifedha ninakuwa na mapungufu gani? Ni wajibu wangu. Vinginevyo ni audit query hiyo. Baadaye waandishi mtaandika matumizi mabaya ya bunge ya fedha. Kwa hiyo nimtake Mheshimiwa Mbowe arudishe. Na hiyo fedha itarudi tu. Ni lazima arudishe. Na unapokuwa kiongozi lazima uwe mfano mzuri. Na mfano mzuri mojawapo ni wa matumizi ya fedha. Fedha ambayo hukustahili kuichukua, rudisha. Usitafute visingizio, ninafuatwa, ninasemwa, ninafanya. Ungekuwa umerudisha ungesemwa. Ulipaswa kurudisha immediately. Na kitendo cha kwamba mpaka leo tarehe 18 mgomo wako mpaka tarehe 17 bado hivi tunavyoongea na nyinyi hajarudisha fedha, ni kuonyesha kwamba alikuwa na nia ovu ya kuchukua hizo fedha. Kwa hiyo arudishe hizo fedha. Hilo ni jambo la haraka. Sina shida na hakika waheshimiwa waandishi, na hakika hizo fedha zitarudi. Yaani hilo wala msiwe na wasiwasi. Ni njia gani nitatumia nyinyi wala msiwe na wasiwasi. Hilo niachieni mimi, na hakika kwamba hizo fedha za umma zitarudi. Kwa upande huo ataniona mbaya bure, lakini ili tuelewane basi arudishe fedha hizo, na washauri wenzake ambao bado hawajarudisha warudishe fedha hizo. Na wengi wao kwa kweli wamekwisha kurudisha, bado wachache sana, wawili watatu, akiwemo na yeye mwenyewe ndugu yangu. Katika hotuba yake alisifia sana nchi jirani, na akasifia nchi jirani mojawapo ambayo iko magharibi mwa nchi yetu kwamba yenyewe haina vifo kabisa vya korona. Wao hakuna hata mtu mmoja ambaye amekufa kwa korona. Akaisifu sana hiyo nchi. Na yeye huyu anasema ni mzalendo. Hivi mtu yoyote anayekufa binadamu hapa Tanzania, kwa hiyo serikali imetaka, kwa hiyo bunge limetaka, habari ya kuchukua roho za watu, sisi tunajua sisi wote ni waumini, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kama hakuna alokufa Rwanda, kwa hiyo unaisema Tanzania kwa lipi? Kama kweli wewe unaipenda nchi yako. Alafu wewe kama mtu mzima, nani kakwambia kwamba huko hajafa mtu? Nani kakuthibitishia? Tukimwambia tuthibitishie, ana uwezo wa kuthibitisha? Yaani wewe ukiona takwimu tu basi unazichukua, unaziamini. Lazima uwe mtu mzima, usome, uelewe. Takwimu hii kweli, takwimu hii magumashi, takwimu hii vipi? Kazi kwake kuamini takwimu hizo, lakini sio basis ya kudharau nchi yako na kuonyesha kama viongozi wa nchi yako hawana maana katika msingi huo. Tunawasikitikia wenzetu wote, tunawapa pole familia wenzetu wote ambao wamefariki, tunawapa pole familia ambazo zimeguswa na misiba, iwe ya korona, iwe ya kifua kikuu, iwe ni ukimwi, iwe ni ajali za barabarani, kifo ni kifo. Tunatoa pole kwa wote, tusikitike pamoja. Na mtu wa namna hii ambaye unapenda tu kuonyesha kwamba nchi yako ndiyo pabaya, Muda wote. Mheshimiwa Mbowe tumeingia naye mwaka 2000 bungeni. Wakati huo ni awamu ya pili ya Mheshimiwa Mkapa akiwa rais wa nchi. Miaka 5 ya Mkapa, Mbowe na wenzake walipiga kura za hapana katika mambo yote yaliyoletwa bungeni kipindi hicho. Kipindi cha Mheshimiwa Kikwete cha miaka 10, yeye miaka 5 hakuwepo, miaka 5 alikuwepo. Walisema hapana yote yaliyoletwa. Kipindi cha Magufuli hiki tangu tumeanza, siku ya kwanza amekuja Mheshimiwa Magufuli kufungua bunge la 11 hili, wao walitoka nje. Na baada ya pale wamepiga hapana kila kilicholetwa. Na sasa hivi tuna kura zetu ni za tunatumia tablets za kisasa zaidi. Zile za mwanzo nilikuwa na hoji tu, wanaoafiki ndio, wasioafiki ndio sio. Lakini leo hii sasa ni jina kwa jina, kwa sababu akipiga kura ile unaiona kwenye kioo. Hawaioni wabunge, lakini mimi kama spika naiona. Kura zao zote ni hapana. Zote. Hata jambo liwe ni la maana na maslahi mazuri namna gani kwa nchi yetu, wao ni hapana. Halafu wewe huyo huyo kila wakati umoja, panahitajika umoja, kukaa pamoja. Hivi mtu wa namna hiyo unakaa naye ili mzungumze kitu gani?